Nashindwa kusema, yani nina furaha iliyojaa ndani ya moyo wangu kwa sababu mimi ni mstaafu. Nimeshashiriki semina 4 kabla hii ya leo, lakini mafunzo niliyoyapata katika semina hii hakika ninasema ni semina ambayo imenitoa kwenye umaskini. Mheshimiwa, hii ni semina yangu ya pili ambayo wewe umenifadhili, lakini semina ya kwanza ambayo umenifadhili sikupata kitu cha namna hii hata kidogo. Hakika umetuletea walimu hawa, ninasema ni wa kimataifa. Sidhani kama kuna mmoja atakaondoka mahali hapa aseme hakuelewa na atashindwa kwenda kutengeneza bidhaa huko anakokwenda. Tunakushukuru sana. Walimu wetu walikuwa ni wazuri, wametuvumilia sana. Sisi ni binadamu, tena ni elimu ya watu wazima. Watu wazima tuna changamoto nyingi, lakini wameweza kutuvumilia. Na leo tunakwenda kuhitimisha semina yetu tukiwa tumepata vyeti vyetu ambavyo kwa vyeti hivyo nina imani kabisa ya kwamba tutatambulika ndani ya mkoa wa Dodoma na nje ya mkoa wa Dodoma. Walimu wetu wametupa kibali cha kwamba tunapokwama tuwatafute wakati wowote kwa namba za simu, na nina imani kwamba utaendelea kutufadhili, sio semina hii tu, na hata ijayo bila shaka wewe utatufadhili. Jamani wajasiriamali, tusiwe watu wasiokuwa na shukurani. Ni lazima tumshukuru Mheshimiwa mbunge, na ni mbunge wetu wa jimbo la Dodoma mjini. Mimi sipigi kampeni, ila ninasema hatuna cha kukulipa, sisi tutakulipa mwezi wa 10. Mwezi wa 10 ndio utaona malipo yetu, na sisi ndio wapiga debe wako nambari 1. Wakina mama hawa wameitika kwa wingi. Mimi nakuhakikishia hapa hakuna kura hata moja itakayopotea, na watoto wetu na vizazi vyetu, kura zote ni kwako mheshimiwa. Maana tunajua ya kwamba tukikurudisha kwenye madaraka haya utaendelea kutuona, utaendelea kutufadhili, utaendelea kukusaidia. Ninaomba nisiwe msemaji sana kwa sababu mimi ni mwanasiasa tena ni mwinjilisti. Naomba niishie hapo. Asante sana.